Bibi, hasa wewe utafunga
Mimi nafunga mjukuu wangu.
na zile dawa zako?
Namaliza leo dozi, sina wasiwasi wote, nina afya tele hapo unavyoniona, nina shida gani? Nafunga. Tunafunga wote safari hii. Na wewe shehe vipi?
Ah, mimi nafunga.
Kabisa.
Eh.
Kweli.
Huo kufunga lazima mama, sababu ndo utakaye tuzika baadaye.
Eh.
Dada,
Abe.
maana Ramadhani pamoja na Kwaresma vinashabihiana. Vipi, utafanikiwa kufunga?
Najua mama, lakini si unajua kuwa kama mimi na tatizo.
Ndio mwanangu. Natambua mwanangu.
Japokuwa mimi mwenyewe natamani kufunga, ila siwezi.
Ndio.
Kikubwa tu ni kuniombea.
Inshallah mwanangu, Mwenyezi Mungu atakupa wepesi na utafanikiwa kufunga.
Amina.
Ima na kuheshimu kijana wangu, tunafanya biashara katika amani, ila katika hili sitataka uingie katika chuki na mimi.
Basi sawa bro, mimi nimekuelewa. Naomba unisamehe.
Na ukiendelea tena kunishauri shauri wa upuuzi wako, tutakosana na utaniona mimi mbaya. Tumeelewana?
Sawa kaka.
Usitake kuona upande wangu wa pili kwenye hili.
Mwanangu, mimi nakushukuru sana wewe pamoja na mume wako.
Ndio mama. Ndio.
Hii tabia mume wako amerisi kwa marehemu mume wangu. Mume wangu alikuwa anafutulisha ndugu wote anaita pamoja mwezi wa Ramadhani. Anafutulisha mpaka mwezi unaisha Ramadhani. Unapoisha anawafungia zawadi, wanaondoka zao. Kwa mume wako amerisi kwa mababu na mababu. Kwa nawashukuru sana wewe pamoja na mume wako.
Amina mama.
Kwa hiyo mama, kwa hiyo unamaanisha baba mdogo naye atakuja?
Ndio mwanangu. Eh, atakuwepo.
Ah.
Ndio.
Sawa.
Mama, hasa shangazi atakuja na ule mtoto wake?
Ndio. Eh, watakuja wote na mwanangu.
He, unamuulizia kivuruge mwenzako? Maana anafujo yule hatari. Ngoja tuone.
Udhaifu wa imani, udhaifu wa imani, udhaifu wa imani ni tatizo la wengi. Udhaifu wa imani, udhaifu wa imani, udhaifu wa imani ni tatizo la wengi.
Dada, utakaa nayo mawazo mpaka lini? Eh?
Mdogo wangu haujui tu uzito wa jambo hili. Haujui hili jambo lina uzito kiasi gani. Unajua wazazi wanazungumza, hawajui mimi ni jinsi gani hichi kitu kinanitafuna. Hawaelewi. Wananiambia tu niende, lakini naenda kujibu nini? Eh? Naenda kuongea nini? Nazungumza nini? Namueleza nini?
Ni kweli lina uzito, lakini wazazi ndio washakwambia urudi kwa mume wako, utafanyaje sasa? Na haya makosa umeyasababisha wewe mwenyewe. Ungebaki katika imani yako, isingetokea yote haya. Sawa dada, wewe usikae na mawazo, na kwamba rudi kwa mume wako asikilize wazazi, sawa?
Ni kweli mdogo wangu, sina namna, itanibidi tu nirudi. Lakini mume wangu kuna kitu ambacho alichonifanyia mpaka leo bado kinaendelea kuniumiza ndani ya moyo wangu. Nimeyavumilia matukio mengi sana ambayo ananifanyia, lakini kile kiliniumiza na ndio kilipelekea yote haya.
Mke wangu, nilikuwa natafuta simu ndani.
Ninayo mimi. Hivi mume wangu, unaweza ukaniambia huyu ni mgonjwa gani alokutumia hii message? Eh? Eti she, nikajua unaweza kutibia tu, kumbe hata vitu vingine unaweza. Mume wangu, ni mgonjwa gani alokutumia hii message na ni vitu gani vingine ambavyo unaweza? Mume wangu, ni nani huyo alokutumia hii message? Eh? Naongea na wewe, ni vitu gani vingine ambavyo unaweza mume wangu? Eh?
Dudua tu mke wangu.
Mume wangu, mimi sio mtoto mdogo, mimi sio mjinga, nakujua vizuri sana wewe mwanaume wewe. Hivi mume wangu, unataka wagonjwa wanichukuliaje? Wanavyokuja hapa wananitazama vipi mimi? Eh? Mume wangu, alafu tambua wewe ni shehe. Shehe gani anakuwa mzinifu? Kwa nini unazini? Alafu kingine pia ni kiongozi wa dini mume wangu. Hivi kwa nini unapenda kuniumiza kiasi hiki mke wako?
Basi mke wangu. Mke wangu. Mbona?
Hapana, hapana! Sitaki kujaza watu saizi. Usinishike. Huna chochote cha kujieleza mume wangu. Nimekuvumilia vitu vingi sana wewe mwanaume, lakini kwa hili hapana. Naomba uniache. Mimi nikajua ni matamanio tu kama mwanaume, kumbe naenda kuvitimiza kweli.
Mke wangu.
Hapana! Tena nitakuja kuipasua hii simu, hautaamini. Nitaipigiza chini.
Mke wangu.
Shika simu yako.
Mke wangu yanazungumzika haya.
Mjinga ni mimi. Mjinga ni mimi mume wangu.
Pole sana dadangu. Yaani shemeji na ushe wake wote ule anaamua kufanya vitu kama hivyo, ni kweli?
Mdogo wangu, umzania isiye kumbe ndiye na siri ya mtungi aijuae kata. Hivi ningewaeleza wazazi wangu hivi wangenielewa kweli? Hawezi kunielewa. Lakini mimi ndo namjua mume wangu. Mimi ndo namjua ni mtu wa namna gani. Huo ndo uhalisia wake.
Sikia dadangu, wewe itabidi urudi tu kwa mume wako. Mimi na wewe tutashirikiana katika hili jambo. Wasikilize wazazi, maana wazazi washakwambia uende kwa mmeo, utafanyeje?
Udhaifu wa imani, udhaifu wa imani, udhaifu wa imani ni tatizo la wengi.
Ingia. Karibu.
Asante. Vipi shogangu? Mbona umepoa hivyo?
Kawaida tu kuna vitu vinanichanganya kichwani. Yaani mbona asubuhi asubuhi?
Mimi tena kuniuliza hivyo asubuhi asubuhi hapa kwako.
Ah, nipe story.
Kwanza ngoja tu kwanza nikae vizuri shoga yangu. Maana hapa naona kama vile sikuoni vizuri. Shoga, jana huko Star Park pamenoga hatari. Sijui hata nikwambieje, nakwambia. Waturuki kama wote, sio kwa wachati. Bia, nyama choma, Sijui kuna kuku, sijui kuna mbuzi, sijui choma jamani.
Unavyopenda.
Mimi mwenzenu usitake, ndio vitu vyangu hivyo. Sasa nitakosaje kupenda? Nimerudi nyumbani hapo asubuhi ninavyokuambia, nimemwachia bi mkubwa maokoto. Hapa tupo nimekuletea wewe japo 10,000 kishoga yangu ununue hata supu. Vizuri kupeana.
Nashukuru.
Oh, mama huyo.
Niambie.
Karibu.
Asante.
Sasa mama, kama ulikuwa unakuja gengeni jamani, si ungeniambia tuje wote.
Ah, hata nilikuwa na wazo basi. Ndugu yako naye kanikurupusha kwa njaa njaa, ndio maana nimekuja kumwangalia mahitaji yake hapa.
Sawa. Alafu babu kanipigia simu, maana kaniambia akakupigia simu mara upokei, haupatikani, shida nini?
Hii simu yangu mwenzako nimeitupa huko na hivi halina bando. Sina hata shida nalo. Ehe, alikuwa anasemaje babu yako?
Babu kapiga simu, maana ameniambia hapo wapo njiani wanarudi, lakini kuna changamoto imetokea, mvua imenyesha kubwa, daraja limeharibika. Kwa hiyo sasa hapo hawezi kurudi leo maana imeshindikana. So atarudi siku nyingine yote daraja litakapokaa sawa. Ila akasema sasa kama tuna hela tumtumie.
Huyu baba naye kazidi. Sasa mimi na hela gani ya kumtumia yeye?
Sasa mama, tusipomsaidia sisi atamsaidia nani?
Sasa sina mimi na nifanyeje? Ah. Wewe kama unao mtumie, mimi sina hela ya kumtumia kwa kweli.
Oh. Ah.
Basi sasa nilichokuwa naongea lingine. Kama uko tayari saa 12 mimi hapa nikupitie. Mimi nakushangaa Mariamu, yaani hata aliyokubadilisha wewe haya mavazi sijui ni nani huyo.
Mnipitie mimi nipeleke wapi?
Sinaenda viwanja jamani.
Sikia binti nikwambie. Mimi hayo mambo ya kutumika na kila mwanaume nishastaafu. Nimempata kwangu mmoja. Kwa hiyo mambo ya kuchiti hayo mimi siyawezi. Natulia naye huyu maana kila anachotaka ananipa. Yaani nihangaike? Kuna malazi binti. Nakuonea huruma.
Kwanza wewe mwanaume shoga yangu nani? Maana naomba tu unionyeshe shemeji yangu nimjue. Maana sisi binadamu pita pita huko unaweza kukutana baadaye ikawa mambo si mambo. Nionyeshe tujuane na shemeji.
Nilikuwa nataka ndizi, zipo?
Ndizi aina gani?
Na bwana alikuwa anataka ndizi mzuzu, zipo?
Ndizi mzuzu hapa mdogo hamna. Yaani hapo kama unavyoona ndizi za kuiva zilizobaki.
Nipe basi viazi nitampikia hizo hizo maana ana mashauri naye.
Sawa.
Hizi nazo shilingi ngapi?
Hizo mia mia tu hapo.
Hizi nitakula hata tano leo.
Tano. Ah, wewe tu uwezo wako.
Aya. Ah, imegoma hii. Ah, nike. Viazi.
Viazi ndo hivyo.
Pesa baadaye.
Haya.
Udugu wangu wewe, labda kama sikujui, lakini nakujua. Ulipoamkia wewe wenzako tushamka kitambo. Ulipolala wewe wenzako tushalala kitambo. Kwa hiyo wangu mimi nakujua. Unavyofanya wewe na mimi nishafanyaga. Nikuonyesha umtongoze. Maana usubiri kutongozwa wewe.
Yaani mimi nakushangaa sana yani. Huyo mwanaume ndio anakuambia wewe ubadilike uvae hayo madude.
Huyo shemeji yako sio alonibadilisha mimi kuvaa madude. Madude nimeamua mwenyewe, tena sio madude, ni mavazi ya star. Kwa hiyo mimi nimeamua kuvaa mwenyewe. Usianze kumsingizia baba yako kwa alipo. Yeye mwenyewe anashangaa kama anavyoshangaa, maana hajanizoea.
Sawa, sija kawa akiwa unamtambia kumbe mme wa mtu.
Kwanza mimi ningependa kusema nashukuru wito wako. Ila sijajua wito unamaanisha nini.
Lengo na mazumuni na nia yangu kubwa kukuita hapa. Nataka kumfahamu vizuri mpenzi wangu babu. Yaani simuelewi kiufupi. Na wewe ndo mtu wake wa karibu. Na hizi utaniambia kila kitu kinachomuhusu.
Kabla sijaongea sana, hii sehemu ulioniita hapa, hatuwezi hata kupata cha ubaridi ubaridi kidogo, hata vinywaji nini.
Ila bwana wewe. Sawa.
Karibuni jamani.
Asante mama, shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba za leo.
Salama.
Karibu.
Asante.
Niwasikilize.
Niletee mirinda
Ya moto ya baridi.
ya baridi.
Nawe kaka?
Mimi ni wanauliza double kick ipo?
Zipo, hata bia zipo.
Asante sana. Sasa tu na shida tu na vidonda vya tumbo. Ningependa uniletee Pepsi.
Ya moto ya baridi.
Ya baridi mamangu. Ya moto anakunywaga wagonjwa.
Haya.
Kuhusu kifupi mimi namuita blaza. Umesema unataka kujua zaidi kiundani, si ndo maana yake?
Nataka kujua, nataka kumjua vizuri.
Sasa sijapata kukuelewa ni kumjua vizuri kiaje.
Yaani mimi ni mpenzi wangu. Lakini kuna vitu vingine anavyofanya mimi simuelewi.
Fungue.
Yeah, fungue.
Mimi usinifungulie.
Karibuni.
Mimi si unajua watu wa nyumbani.
Kweli.
Karibuni. Asante mamangu.
Tuendelee.
Ni lengo la mazumuni ya kukuita hapa kuhusu mpenzi wangu babu. Yaani simuelewi. Na yeye ni mtu wake wa karibu, natumaini utaniambia kila kitu kuhusu yeye. Kwa hiyo nimekuta hapa uniambie ukweli wa babu. Ana mke au ana familia au hana? Kwa hiyo katika mambo matatu chagua moja, utaniambia nini? Maana sikia, maana kila nikimforce anioe simuelewi, yaani simuelewi. Maana wewe ndio mtoto wa karibu.
Kusema ukweli, yule mimi ni bosi wangu na atabaki kuwa bosi, mimi ni mfanyakazi. Hayo mambo ya familia kwake yeye kama ana mke au hana mke, mimi siyajui.
Unanidanganya, si ndio? Ima, unanidanganya. Mimi nahisi unazijua tabia zake vizuri na vitu vyake anakuambia. Kwa naomba tu uniambie ukweli. Wewe yeye si bosi wako? Sio bosi tu. Ni rafiki yako wa karibu. Yaani kifupi mnajuana. Kwa hiyo sasa tunaambia eti umjui tabia zake.
Yule mimi ni bosi wangu. Ila kwenye ubosi wangu atabaki kuwa bosi, mimi ni mfanyakazi. Alafu kengine we ni mpenzi wake, kuna vitu unavijua wewe kuliko mimi. Sasa mimi nitakwambia kitu gani ambacho kinachoendelea katika wewe na yeye?
Basi sawa. Maana unaweza kuniambia. Nitakupa hela. Sema unahitaji kiasi gani?
Unajua umenifanya mpaka nimecheka. Hakuna binadamu asiyopenda hela. Cha kukushauri na cha kuongezea. Hivi kwa nini usimbebee hata mimba?
Mimba? Yaani mimba na hajanioa?
Udhaifu wa imani, udhaifu wa imani, udhaifu wa imani ni tatizo la wengi. Udhaifu wa imani, udhaifu wa imani, udhaifu wa imani ni tatizo la wengi. Imani sio kujipamba kwa matendo mazuri, kumbe ndani ufanyayo ni machafu. Imani sio kujipamba kwa matendo mazuri, kumbe ndani ufanyayo ni machafu. Mbaya zaidi kujifanya umefunga mbele za watu, kwa kujificha unakula, unaogopa watu. Kuna wengine wanafunga ila matendo hayafanani. Mchana wanashinda vyema ila usiku wanazini. Kuna wengine